Mkono kwa huyo dada. The hands are there at that corner. Semeni Bwana amfungue na Bwana ambariki na hiyo shida iondoke katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Receive it now in the name of Jesus. Hiyo shida imekwisha dada, imeondoka. Kuja, come. The Lord still speaks. Mguu mmoja yako unasikia ni kama kutoka hapa, sio wewe, kuna mtu anasikika mguu yake. This leg from here actually inauma hivi round, unasikia hiyo mguu iko na shida from here, from the top here. Yes, I hear that in the spirit. Kuna mtu anaumwa na mguu hapa, kutoka hapa juu. The Lord is going to heal you right now. Dada, ulikuwa unasikia ndani unaumwa, hiyo shida imeisha kabisa, hakuna hata kidogo. Amen. Bwana amekufungua. Mawazo yako uiombee, sababu unataabisha mawazo yako. Number one, uko na shida kupata mtoto mwingine. That's a problem ambayo inakusumbua. Yes, si ndio? Hutaki kupata mtoto mwingine hivi karibuni, sababu unaona kwamba mnafinyika, mnasumbuka, na unaona kwamba it's like after some time unaweza kujikuta unaishi peke yako bila mzee. Amen. Nataka usikilize vile Bwana anasema. Bwana anasema kwamba ndoa haitaharibika. Amen. Na maisha yako itakuwa mazuri, lakini uombee moyo wa hasira. Ukikasirika unanyamasia watu, na unakuta kwamba ukikutana na mtu alikukasirisha, unasikia roho yako imechafuka, hutaki kumuona, si ndio? Amen. Leo Bwana amekufungua na utakuwa na maisha mengine mapya. Haleluya. Kuna wakati naona ukiangalia nguo zako, unapoangalia nguo zako unakuta ni kama kuna kitu kili katakata kukatakata hivi, eh? Si ndio? Kitu kilikatakata. And then ulifikiria ni nini? Eh? Ukufikiria ni nini?
Nimesema labda venye huwa nafua na brush.
Oh, venye ulikuwa unafua na brush. Ukafikiria ndio maana ilikatika katika.
Ndio, ndio,
Eh? Okay, sitaki kusema mambo mengi, but I see in the spirit mtu ambaye unakaa karibu na yeye na anajaribu kukutoa kwa ndoa yako, anajaribu kuweka vitu ambavyo you will get sick, ulale kwa nyumba, eventually uende nyumbani. Umeelewa hiyo?
ndio Apostle.
Yes. Sasa uombe, uombe, sio brush ilikata, sio brush ilikata. No, amen.
Amen.
Huyu ni mtu anachukua nguo yako anaitumia kukufunga usisurvive in the marriage, lakini hiyo shida Bwana ameiondoa, Bwana amekuondolea, na kutoka leo things have changed in Jesus name.
Amen. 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 Amen.
Kimbia ukipiga makofi uende ukae chini. Hallelujah. You know why sometimes Roho Bwana anaambiaga mtu fanya kitu is just to see obedience. See ati it means anything. Ukiambiwa kimbia ukipiga makofi, that obedience alone seals the miracle. Inafanya kile kitu umeambiwa kiwe sasa it is sealed, itakaa hivyo. Amen. Sasa wewe dada uombe, lakini mimi niko na shida moja ambapo Roho wa Bwana amekuwa akinifunulia kwamba every time unapewa huduma, unapopewa huduma inaenda mbele yako, huduma zingine zinakujaga kutimia kabla wewe hujui zinatimia. You only find yourself in the midst of something that once God spoke.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Ni kama unakimbizwa, unakimbizwa na huduma. Your space is very slow. Your pace is very slow. Umekuwa ukiumwa na kifua.
Yeah.
Yes?
Yes.
Pain in your chest.
Yeah.
For how long?
For 2 weeks.
2 weeks. Bwana ameondoa hiyo shida.
Amen.
Na hii mguu yako wakati inaanza, it is when you start getting more money.
Yes.
Pesa zikianza kuongezeka and people who bless you come to your life, You start having problems. Either ni mguu ama ni mkono, and you've been asking yourself, why is this?
Yes, hata mkono inaanza kuniuma
Hata mkono inaanza kukuuma. And now you are needed very much.
kabisa.
Kazi yako imeongezeka. Sasa semeni hiyo roho iondoke kwa maisha yake. You are born by a man who cursed your life. You are born by a man who cursed your life. He ran away from you, and I hear, ninasikia katika roho is like cursing. Anasema kwamba I know nilizaa mtu wa bidii, nilizaa mtu ambaye anaweza kutajirika, lakini hiyo maisha nimefunga, sababu hata akitajirika, hata akipata nini, I shall never benefit. That's a bondage iko kwa maisha yako. Don't worry, Mungu anaondoa hiyo shida na Bwana anakuondolea na utapata mabadiliko mengi sana. Somebody will buy you a car. Somebody will buy you a car. I don't know, lakini ninaona mtu akikwambia, "I want to help you. I want to help you." Hii ni huduma inakuja. Anakwambia, "I want to help you. Do you have a license?" Atakuuliza, "Do you have a license? Driving license? I want to give you, I want to buy you a car so that you can be able to maneuver in your work. Unaweza kukimbia huku, ukiitwa huku unaenda, ukiitwa huku unaenda, ukiitwa huku unaenda." And then atakwambia, "I will introduce you to great men in this country." Amen. Atakwambia hii, I want you, when you are called, maybe umeitwa na mtu mkubwa katika nchi, hataki kuona umeenda huko, umefika kwa gate, unaanza kufinya finya huko, ukiuliza masoja, hapa ni kwa Duale, hapa ni kwa Duale. You see, atakwambia, "We want you to go drive," and then you just go beep beep, soja anakufungulia, they check your car, you get in, and then unafanya kazi yako, unatoka.
Amen.
Sema tumembariki na hiyo. We bless her with that in the name of Jesus. Amen. Alafu ninaona it's like you go to check your things. Unaangalia manguo zako, then unakuta there are some things that you don't know who put them in your bag.
Yes.
Eh?
Yes.
What is this you saw that you did not pack and you found it?
Kuna nguo nilipata hapo nikajiuliza imeingiaje kwa mfuko yangu.
Ukajiuliza imeingiaje kwa mfuko yako? Ni yako?
Sio yangu.
Sio yako. Who had put it there? Uende uniletee ile nguo, sababu hiyo ni nguo ya kukufunga. You think that you are going far, but I'm bringing you back. I'll only put something here, and this is an attachment that uta ukienda you shall. Na sio kuenda reversing, going back. No, I'm saying hata ukipata pesa mingi, you shall also become broke again. Amen. Mungu ameondoa hiyo kitu. Hii nguo imeombewa, hii nguo imewekelewa some water, and then it has been put there. But today the Lord has delivered you from that charm in Jesus' name. Mungu ameondoa hiyo kitu. Sasa uchungu ya kifua imeisha na uchungu ya mguu imeisha. Listen to it. Listen to it. It's over. In Jesus' name. Amen. Usibebe mzigo ya mtoto wako. Somebody is taking care of her. You will not even pay a single penny for anything that is coming.
Amen.
Sababu ataitwa shule mzuri and somebody will stand by that.
Amen.
Atamlipia kila kitu na atamsimamia kila kitu, and then you will say, how does this God work? Huyu Mungu anafanyaga kazi gani? You are favored by God. You are favored by God. Naona malaika wakiongea and they were asking, who can be blessed this time in this church of Word of Truth? Nasikia wanaulizana, who can be blessed this round? And they're saying the only loyalty people are going to be blessed. Wale watu ambao watadumu na mchungaji wa Mungu, hao ndio watabarikiwa. Amen. And the angel said, she is one of them. Malaika wakasema huyu ni mmoja. She can stay. If she's blessed and becomes rich, this church will be rich. She never withholds anything from the church. Ni ukweli. She can give anything. She can give anything. Sasa umekuwa ukijiuliza, God, I have given many Given so much. I don't see benefits. Now tell me, God has given you so many things. How much is this? 500,000. Si umepata hizo vitu zote?
Siku moja.
One day, tuambie, that's a testimony you're going to give us.
Yes.
That's a testimony. Don't worry, you have been chosen. Malaika wamesema kwamba wewe umekuwa appointed to be blessed here. Kwa sababu baraka yako itarudi katika madhabahu hii na itasimama na hii kanisa. If she gets 20 million, this church will go away with over 10 million. Her heart is like that. Roho yake iko namna hiyo. Now give us that testimony. That one I have to hear with my church. Hiyo lazima nisikie na kanisa yangu.
Christ in you.
The hope of glory.
Kwa muda mrefu mchungaji amekuwa ananihimiza na pia kupitia huduma nihame. Nilikuwa naishi na mama, nikaambiwa nihame nianze kuishi maisha yangu. Nikawa na uzito katika ile jambo, nikawa najivuta kuhama. Hadi wakati mmoja msichana wangu alikuja kwa apostle akamwambia yale mambo anapitia, alafu apostle akakuwa mkali kwangu. Kuanzia hiyo siku Mungu akanisaidia, akaniwezesha, kuna kazi ambayo nimepata kupitia huduma, Mungu akafungua njia, nikaweza kupata uwezo nikahama. Lakini katika ile kuhama kuna vitu ambazo nilinunua, nilikuwa na ugumu sana kuachilia zile vitu. Wakati niliitwa na apostle na mom kwa ofisi, wakaniambia haijalishi ni nini utaacha, bora utimize kile mapenzi ya Mungu. Nikahama. Vile nilihama sikuhama na chochote. One week baada nimehama, nilienda kwa mteja wangu huko Karen, akaniambia nikimaliza kumtibu atanipeleka kwa store anipatie vitu. Wakati aliponiambia hivyo, mimi nilidhani ni vitu tu, maybe chakula ama vikombe na masahani. Mungu ni mwaminifu. Wakati nilimaliza alienda tu akanifungulia store. Huyu mama alikuwa na point vitu zenye hata katika maisha yangu sikuwa nadhani nitapata.
Tell us those things.
Akanipatia fridge, akanipatia washing machine, akanipatia carpet.
Fridge, washing machine, carpet.
Yaani
Ngoja kidogo. Wewe maisha yako ukinunua washing machine.
hata sikuwa nafikiria kitu kama hiyo.
Vitu alizoacha, Roho wa Bwana akamwambia usijali, enda usibebe kitu.
Yes.
One week somebody calls her, kuja ingia hapa, chukua hii, chukua hii, chukua hii, chukua hii, enda nazo na gari wakalipa
Wakalipa kila kitu kutoka Karen mpaka Kiambu.
mpaka Kiambu, zikaingia kwa nyumba.
Yes. Kabisa.
Can you say they are there in the house? Ama tunadanganywa?
Hapana.
Ziko everything.
Yes. Yes.
Are you happy now?
Yes.
Ulikuwa unajiuliza sasa hii ni maisha gani tumeanza? Amen. God did. Now wewe ulikuwa unauliza, I've given so much, nimepeana sana, nitakuja kulipwaje? I tithe,
Yes.
I give, I buy things in the church, and God has not paid you. He has told you, I am coming. Hakuna kitu umepewa. Si umesikia unanunuliwa gari? Mungu amesema I'm coming, but before I come, take this fridge, take this, take this, ndio nisikute umefinyika, then I'm coming. Pigieni Yesu makofi. That is what the Lord does. Hivyo ndivyo Mungu wetu huwa anafanya. Amen. Enda ukae chini, Bwana atakubariki na utaona Mungu amebadilisha maisha yako. Hutaamini, you will not believe it. Amen. Mercy, Roho wa Bwana ameconnect na wewe tena. Kuna wakati wewe mwenyewe ulikuwa unaomba Mungu na ulikuwa unaomba restoration. Restoration ya nini? Unapenda sana kukaa katika wokovu, unapenda sana kumtumikia Bwana, and then ukajikuta ni kama uko kwa msitu, ni kama uko kwa msitu, hujui utatumika kwa Bwana namna gani.
Ulipitia kwa wao, ukiangalia unaona hawa watu I cannot walk with them,
Yes.
si ndio?
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Now the Lord has restored you, na Mungu atakutumia sana, unaelewa eh?
Amen. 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 Yes. Yeah.
Usisumbuke maneno ya ndoa, usisumbuke maneno ya chakula, usisumbuke maneno ya kule unaishi. Mungu anakuinua kutoka mavumbini.
Amen.
Unajua hivyo ni kusemaje? Anakuinua kutoka kwa mavumbi.
Yes.
And a new life is coming your way.
Amen.
Kuna wakati unakanyangaga kwa miguu, unasikia ni kama unachomeka kutoka chini.
Yes.
Yes. Mpaka unafanya miguu hivi. Yes.
Yeah.
Lakini kuna mtu amekuwa akijaribu kukufunga sana na kukuhamisha utoke Kiambu. It's like wewe hufai kukaa Kiambu. Nani huyu hataki ukae Kiambu?
Sijui, lakini mum ndio huwa anasema tuende home.
Nani?
Mum, bibi ya uncle yangu.
Anasema bibi yako anasema muende nyumbani, mtoke hapa.
Yeah. Yes. Yeah.
Why? Sababu Roho anasema kuna mtu anataka uhame Kiambu, usikae hapo. Na unajua when somebody stands anasema kwamba uondoke mahali uende, huyo mtu ni kama anaweka vizuizi mbele zako. Wakati unahudumiwa unaambiwa kuna kizuizi mbele yako, ni mtu amesimama amekataa, you are supposed to get this. Mtu anasema sitaki upate, hiyo ni kizuizi. So uende uombe Mungu, umwambie God bless me from Kiambu, bless me here, nibariki hapa Kiambu.
Amen.
Utaona maisha mengine, lakini hiyo laana haitakufuata tena, because that hiyo ni kazi, haitakufuata tena in the name of Jesus, katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Haleluya. Kwa hivyo uwe na kuomba na uendelee kuombea maisha yako. Praise and worship. Unisikize. Haleluya.
Amen.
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 Roho wa Bwana alinitembelea akaniambia kwamba kanisa imerudi nyuma kwa sababu ya praise and worship. Not now, a few months, a few years ago. Akaniambia kwamba na akanionyesha, akaniambia kwamba katika praise and worship kulikuwa na usherati. Akanionyesha the girl who was doing those things, na akanionyesha akikuja hapa akiiba, akiiba, alafu anakalia madhabahu. Then kanisa inanajisika, and then people start feeling that they don't want to come, hawataki kukuja. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nasema mjichunge sana na muombe Mungu awasaidie kukaa katika utakatifu. Hallelujah.
Amen.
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 Wewe ukienda Uganda utaharibu maisha yako. Unasikia? Ukienda Uganda utaharibu maisha yako. Utaenda Uganda, listen what will happen to you. When you go to Uganda, you will stay for a few weeks and then a man will come up and then will marry you. Na huyu mtu ako na watoto wawili na bibi mmoja. So this is what will happen. You get yourself there and then utajikuta kwamba maisha yako umesubmit, umepeana kwa mtu, si ndio? And then what will you do? What will you do? Sometimes it's good to not obey parents when they want to take us into the wrong directions. Wakati tunapoambiwa mzazi tumtii, asiyemtii mzazi amelaaniwa na afe. But the Bible says the curse of God is more and greater and has got an impact that is rough and tough. Amen. Kuliko ya mzazi. Mzazi hawezi kukuambia twende tukaibe and then useme apostle alitusomea maandiko ikasema kwamba na alaaniwe anayemdharau mzazi, kwa hivyo tunaenda kuiba na mama yangu. Utaingia kwa shimo. Amen. Hallelujah. Sometimes unamwambia in a very respectable way, "Mama, we don't do this because of 1, 2, 3. Sio vizuri." Hallelujah. Amen. Dada, ninaona ukilia kwa sababu ya pesa. Unalia kwa sababu ya pesa. Na unasemanga kwamba uko na kisirani ya pesa. Ukipata pesa ujuagi zimeenda wapi. Yes? Na wewe umekuwa mtu is like a breadwinner in the family. Lakini hiyo heshima upewi ya mtu ambaye anatoa. Kwa hivyo ukitoa they want more. Ukitoa they want more. Hata sometimes ni vile wanaaibika kwenda kuitisha mahali unafanya kazi. Eh? Umenotice hivi?
Kuangalia unaona sometimes let me limit. Hata nyinyi wasichana mnafanya kazi ng'ambo. You don't give all your money to your people. Wanakula wanakula, ukikuja hapa unakuta hakuna kitu. Mnasikia? Kala. Usichukue pesa ya mtoto yote Waithira. Ako hapo Waithira. Yes, mnasikia? Sababu nyinyi ni kupakilia. Rehe, wambui rehe, Waithira rehe. Wewe ni ũramenya ndagũciarire. Ngora mũciarire athiĩ mũrĩmo. Ulimzaa sai wakati ameenda ng'ambo.
Hapana.
Msipie watoto. Na mtoto akikutumia pesa niko kwako sasa. Hapo so wewe mtoto wako akikutumia pesa uweke bank, unaweka
Bank.
usiku.
Usikule yote.
Niko.
Niguo.
Mama niko.
Nenda.
Sasa asikuje akute kwamba mama nilikutumia pesa hii ukule na hii uniwekee kwa bank, ukaniwekea kidogo ukakula nyingi. Akikwambia weka 10,000, weka 10,000. Na wewe no, na unampigia picha unamtumia.
Niguo.
That's how to be transparent.
Yes.
Amen.
Amen.
Sasa ukikula yote atakuja. Akikuja, halo, niko kwako. Kuja hapa mhudumiwe nyote wawili. Mlikuwa marafiki lakini mlichukiana. We. Mnaogopana kama wachawi wawili. Si ndio?
Kuhama tulihama.
Wewe ukaenda kwako na yeye.
Nikaenda Ndumberi.
Kihingo.
Sasa wewe anajua siri zako.
Tunaongeaga kwa simu.
Eh?
Tunaongeaga kwa WhatsApp.
Kwa WhatsApp. Mimi sijauliza hivyo. Najua mnaweza kuuliza na hai hai. Waliokuwa ndio. Anajua siri zako zote.
Tulikuwa tunaambiana kitambo.
Na leo what happened?
Si sana.
Sababu wewe ni mchawi kwake na yeye ni mchawi kwako. Sema katika jina la Yesu. Sisemi nini, ninasema vile mawazo iko. Vile unaona. Nikimwambia itaharibika. Nikimwambia itaharibika. Neguka nyina wa beta nyina wa Wajabi nyina aja. Nikushaka kuita kama. Ninakosa heshima. Amen. Na wewe ni mama Jerry, Wajeri, Wajeri na Wajabi. Haurega. Amen. Wajeri na Wajabi. Wajabi akarora kona ndera Wajeri maundu nimekuitana. Wajeri ndera nake ndera Wajabi maundu nimekuitana. Tatwire kana tiguo wiciragia. Sasa hawataki wajuane na Roho amekuja kuweka wazi. Ndio wabariki. Ndio wabariki. Aya, Wajeri ndio wena ũrũme. Si ni ukweli? Ni ukweli.
Ni ukweli.
Wewe toka hapo na hiyo microphone. Sasa mnafanya nini? Tabia mbaya. Sasa wako wawili wako pahali pamoja na microphone mbili. What is it for? Si moja huyu akiongea huyu anaongea. Yes. Hallelujah. Fanya hivi. Bwana akubariki. Wajeri niguo.
Niguo.
Niguo waka Wajabi. Niguo. Mwende muombee kila mtu roho yake. Mtie kuiguanira. Mlikuwa mnashikana vizuri, mnaomba pamoja, na kuna mambo mengi ilifanyika wakati mlikuwa mnaomba hivyo. Lakini saa zingine Roho wa Bwana akasema uangalie sana marafiki. Ukachukua Wajeri ukamhesabu. Ulimhesabu? Si ndio?
Ni hesabu wa marafiki wote.
Wewe ni mjanja. Na huwezi kuchukua mjanja zaidi ya Roho Mtakatifu. Roho anasema ulipewa huduma, ukaambiwa marafiki wakishajua mambo yako inaanza kuharibika. Sasa kuna rafiki moja ambaye ulikuwa unahudumiwa, ukachukua Wajeri ukaweka. Haleluya. Nimeona mwikalire na mwenako. Sema nimetubu.
Nimetubu.
Mwambie Wajeri nisamehe.
Nisamehe.
Nikusamehe.
Wajeri mwambie na mimi nimetubu.
Nimetubu.
Sababu na wewe ulificha mambo yake kwake. Kuna wakati msichana wako alikuwa anazunguka kule na ukakaa jioni, umekaa hivi, ukawa unawaza, Unajiuliza sasa, huyu Mungu mtoto akirudi hapa nitaaibika, nitakuwa sijui nini, sijui nitasema aje. Na ndio watu wamekuwa wakiuliza tunaomba Mungu gani? Nĩguo andũ moragia nĩ Ngai ũrĩkũ ũmoyaga.
Nĩguo. Mm.
Ũkĩambĩrĩria gũthĩnĩka ngoro-inĩ, ũkĩanjia gũtarania ũyũ nake ciana ciake ũrĩa irona mathĩna, nawe nĩ waingĩra kĩrathi kĩu, ũkĩanjia kwĩũria nũ wamũrogire mũrĩ erĩ.
Nĩguo. Mm. Nĩguo. Mm.
Amen.
Amen.
Kuna mahali mlienda kwa nabii wawili, eh?
Yes.
Kuna mahali mlienda kwa nabii mmoja wawili, aidha wewe ulienda akakuja tena, ama yeye akaenda na wewe ukakuja hapo. One prophet spoke to you.
Kabla hatujakuja huku tulikuwa tunaenda kwa nabii mmoja.
Ndio hiyo ninauliza sasa. Unaona huyu nabii anakufuata, ulitajirika ukajifanya,
Anasema hivyo.
anasema hivyo, si umrushiage ka kitu. Naye huyu anasema akimrushia kitu maembo yake inaharibika. Kitambo ulipokuwa unampea pesa, ulikuwa unaona pesa zinaisha. Na huyu nabii, I'm speaking in the spirit. Amen.
Amen.
Ameshika watoto wako pakubwa, anyitĩte ciana ciaku handũ hanene mũno, na amesema wacha hivyo unaringa, tutaona. Semeni imekwisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Imekwisha. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mwende muombe maombi ya kujitakasa na kujitenganisha na yule nabii. Unasikia dada? Wewe utanunua shamba, wewe uko na shamba
Amen.
Amen.
tayari, uko nayo na utajenga.
Amen. Amen. Amen.
Mwaka huu kabla hujaisha utahamia kwa nyumba yako.
Amen.
Mwaka huu kama hujaisha utapata shamba na ujenge. Huyu mwaka ni wanyu, hii mwaka ni yenu.
Amen.
Amen.
Bwana atatenda miujiza mikubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaona vile, lakini mko na uoga kuserve kanisa, sababu nyinyi Mungu anapenda kuwatumia in the service, lakini mlikwazwa. Naona watu ambao wanaishi katika vikwazo vya kanisa. Yes, Martha ni shetani na gũgĩkirwo igũrũ kukawa kumenyamazwa.
Kweli.
Martha ni shetani. Nani anasema hivyo? Nani anasema hivyo? Hii mwaka yake Jehova, Jehova Jire, Mungu wa Israeli. Ninauliza kweli, I'm in the spirit. Niki Martha mwekanire. Wakati wenyu wa kufunguliwa ndio huu. Mkisikia Roho akiongea na akifichua siri na mambo yaliyofichika, anataka kuwafungua, anataka kuwapeleka kiwango kingine. Martha ni shetani.
Wakati Njoki alikuwa na mimba, sisi ndio tulikuwa tunapika huko jikoni. Sasa kuna wakati uliongea hapa ukasema watu waangalie Njoki. Sasa Njoki alikuwa anasema, pengine anasema hakukula siku mbili, siku tatu. Sasa sisi akikuja chakula yenye tumepikia wachungaji tunampea. Na yeye Martha akaenda akakuja akasema ati ni vibaya kumpea chakula ya wachungaji. Sasa hiyo ndio tulikosania na Martha huko jikoni.
Kikaumana. Martha uko hapa ama ako jikoni? Kuja ufunguliwe na watu hawa. Ndio maana umeanza kuwa na madeni. Roho zao ziliharibika. Na ni kweli aliwakosea sababu mama ako na mimba. Amen. Na wao wameambiwa wampe chakula. Na wameanza kumpea chakula. Tena ameinuka amewapiga. Na roho zenu zikaharibika.
Kabisa.
Leo mkija mgetigira kutunga na kanitha ũrĩkũ?
Ayo nĩguo.
Na mkaacha kukujaga maombi. Mlikuwa mnakuja maombi. Siku mnaombea huku.
Ndio.
Sasa hamkuji.
Ndio.
Kazi huko mkipewa hapana.
Kweli.
Hamtaki. Sasa semeni tutafanya sasa.
Tutafanya sasa.
Semeni tutafanya.
Tutafanya.
Amen. Mara Roho wa Bwana amekustaki. Roho Mtakatifu amekustaki. Amesema ulikwaza hawa wadada wawili.
Sababu uliwainukia walipokuwa wanafanya kazi ya Mungu. Wakati uliwaambia hawafai kupea dada mwenye mimba anayeumia, kwa sababu saa zingine alikuwa anakosa chakula kwa nyumba yake, ukawakataza kumpea chakula, ukawasukuma. Ni ukweli? Oh mwaka ni ukweli?
Sikumimba.
Hata ukichanganyikiwa tutakuchanganyikua. Ukichanganyikiwa tutakuchanganyikua. Amen. Sasa Roho anasema hawa wadada roho yao iliharibika sababu kuna kitu walikuwa wanafanya ukawakataza, nayo ilikuwa kupea dada Njoki chakula wakati alikuwa na mimba. Nawe walikuwa wanampea chakula wachungaji, ukawaambia wasirudi kumpea hiyo chakula. Ni ukweli? Semeni Martha afunguliwe. Martha, kutoka wakati huo kwa hii shida maisha yako iliharibika, ukaanza kuingia kwa madeni, ndoa yako ikaharibika, na ukaanza kuwa na uchungu wa moyo, si ndio? Ingawa unakazana pale, lakini unaumia. Sasa umezama kwa madeni na uko na maswali unajiuliza, si hii pesa nikipata ninafanya kazi ya Mungu, mbona ikiisha ninaachwa kwa shida? Amen.
Amen.
Tengeneza moyo wako. Naona ukiwa umekaa kwako na ninaona ukijaribu kuangalia makaratasi, kuna makaratasi unaangalia, naona umetoa karisiti ya kitambo, karisiti ya kitambo imepigwa muhuri. Ya nini hiyo?
Ni ile ya yule kijana. Yule alikuwa amenistaki.
Karisiti imepigwa muhuri. Karisiti iko na nini? Ya nini unatafuta sasa?
Nilikuwa natafuta nikitaka kujua vile nitasuluhisha hiyo maneno.
Karisiti isuluhishe na nini?
Yaani nilikuwa ninachukua nikishindwa kama nitapeleka kwa wakili ama nitapeleka kotini ama nitafanya nini.
Na hiyo karisiti ndio, okay, umstaki.
Juu sasa vile wamenisumbua.
Semeni Bwana hiyo aondoe hiyo shida katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu atakupea pesa na utalipa madeni, madeni yoyote.
Amen. Amen.
Sasa uombe sana, uombe sana hawa watu wakuwe na roho nzuri, hawa watu wakuwe na roho nzuri. Unasikia? Umefungwa na roho zao, sababu wanapoumia na wanapozuiliwa kufanyia Mungu kazi, wewe unafungika na wao hawako, ni wewe tu, kwa sababu kuna vitu mingi za Mungu zimesimama. Hawa wadada, kama huyu ni nabii, anajiulizaga nitatabiri, nitabiria kina nani? Hawa watu wa hii kanisa, na ndio wanajuaga kuongea mambo ya mtu akishatabiri na akitoka. Amen.
Amen.
Amen, si ndio? Mungu anawafungua leo, amewafungua.
Amen.
Enda upige hiyo karisiti photocopy, ukuje uexchange kwa madhabahu.
Amen.
Wewe ni mtu umesoma hapa na umefundishwa, sasa unang'ang'ana na madeni huko peke yako, ukijaribu kufunga simu, kutokuchukua masimu, kujificha, kutoroka. Do an exchange here. Kuja uambie Bwana Mungu wangu, niko na deni, please God pay this for me. You don't even believe this wewe. Na unasemanga ati umehudumiwa kununua nyumba asubuhi.
Asubuhi hii nimeweka sacrifice nikaiweka hapo juu ya hiyo
Oh, hapa juu umefanya exchange, umeleta karisiti.
karisiti ndio sijaleta.
Enda ulete receipt.
Sawa.
Unasikia? Utaona Mungu, utaona Mungu wa ajabu akitenda kwa maisha yako, na kama Mungu aishivyo, madha utajenga kwako.
Amen. Amen. Amen.
Kuna maswali unajiuliza sana, kuna maswali unajiuliza sana, unajiuliza kana kwamba hii mtu mtaishi naye, mtaishi naye miaka ikiendaenda, ikiendaenda miaka hii, huyu tutakuwa kwa nyumba moja kweli? Nani huyo?
Ni mzee.
Ni mzee. Kwa nini uko na tashwishi kama mtaendelea kukaa pamoja?
Ni vile aliondoka na saa ingine nasikia simu kama vile nilikupigia akiongea na simu.
Tunaongea mambo ya roho yako.
Ongea. Wewe unasema sioni tukiwa na yeye miaka mingine. Wewe na yeye nani anataka kutorokea mwingine?
Ni yeye alitoroka.
Ni wewe, ni wewe unataka kutoroka.
Oh,
Yes.
Okay, sawa.
Na sio sawa. Ninasikia katika roho mother anajipanga, akipata pesa ya kutosha atoroke, anunue ploti yake, ajenge nyumba yake na aishi. Sikai na mtu kama huyu. Halo? Ni ukweli?
Ni kweli.
Ni ukweli?
Eh.
Ama nakusukumia?
Hapana, hapana.
Because umechoka, anasema amechoka.
Ni kuchoka.
Ni kuchoka.
Eh.
Sasa unachoka, unashindwa kufanya nini? Mtu akiongea kwa simu, kuna shida gani? Kuna shida gani?
Sasa sema vile alisema.
Sema tu, sema vile alisema.
Yaani alisema alikuwa anaongea na msichana akimwambia atampeleka kwao akiwa wakaombe baraka kwa wazazi wakuje waishi na yeye.
Sasa hapo unaingilia wapi?
Alipiga tu simu akiwa hapa.
Wewe ngoja. Nakuuliza hapo unaingilia wapi? Si niliwaambia mkiona mzee ako na kashupa mnanibariki. Ala. Amen.
Amen.
Unamwambia asante mzee, na ile siku mtakuwa mkienda, niite tuende pamoja, nitakupeleka. Sasa unaangalia Onesimus. Tunajua wamama mnapitia mambo mengi na vituko mingi. Dada, hiyo ndoa yako itadumu.
Amen.
Sasa wewe ndio umefanya mzee aache kazi, afutwe kazi. Next month ako kazi. Unasikia? Na uache kelele kwa nyumba.
Kelele.
Niĩ tũtigũikarania ũũ, mũikarĩre ũyũ niĩ ndingĩhota niĩ, mimi siwezi hii maisha, utaweza gani? Bwana anataka kukubariki. Bwana anataka kutenda muujiza kwa maisha yako. Through this man, through this man.
Amen.
By the way, hii nyumba na shamba zinapitishwa mikononi mwake. Kama unajiambia wewe utafanya kazi upate, hutapata. Wealth yako iko mikononi mwake. Kuna mtu wewe unataka kuwekelea utajiri kwa vijana yako. Amen.
Amen.
Eh?
Amen.
Kuna siku ulipigia kijana yako akiwa ng'ambo. Mwathani akumio, sijui ni mwathani akumio, kuhana ate sijui, lakini mimi nasikia ukiongea naye kwa simu. Eh? And then ukamwambia, mlikuwa mnaongea. This one is a bit serious. Amen. Amen.
Amen.
Ukamwambia ni uhoro wa mundu niĩ ndimenyanagia. Sijuangi mambo ya huyu mtu. Sijui. Yes. Ni ukweli. Nĩguo.
Nĩguo.
Anasema nĩguo okaga twathiĩ roi. Ukamwambia sijui mambo ya hii mtu. Simuelewi siku hizi. Eh? Ulishare na kijana yako?
Ni wakati nilimwambia ametoroka, wakati alikuwa ametoka.
Mimi naongea ulishare naye hujui uelewi huyu mtu. Kutoka hapo kijana yako akaingia na kisirani na kazi ikaharibika na akarudi Kenya. Niguo. Sasa kutoka leo hajafunguka. Hadi sasa hajafunguka. Because this man is your husband. Na umeingiza mtoto katika mvutano yako na yeye. Katika mvutano yako na bwana yako ambaye ni baba yake. Unaelewa? Ulipomuongelesha ukamwambia vile anakutreat. This man hated the man. Akachukia huyu mtu. Maisha yake ikaharibika. Can I tell you something? Baraka ya hawa vijana hata kama ni wakubwa aje, iko ndani ya huyu mwanaume. Iko ndani. If this man speaks blessings kwa huyu kijana yako, I'm telling you, hawezi maliza mwezi mmoja kama njia zake hazijafunguka. But the Lord has And allowed a curse into the life of this man. Sababu alimdharau baba yake ambaye ni bwana ya bibi yake, ya mama yake, ni bwana ya mama yake. Uende utubu na umwambie hivi in the spirit, tubu dhambi ya kudharau baba yako, na utaona maisha yake imebadilika.
Amen.
Utaona imebadilika. Haya, tuambie kitu kingine ndani ya roho kama uko nayo, ndio tuame kwenda kwa mtu mwingine. Tutaenda tu, usijali.
Niko sawa.
Uko sawa? Enda ukapatie watu chakula. Waithera, Bwana akubariki. Sorry, nenda gwita rĩngĩ. Mama Njeri, Mama Jambi, Bwana awabariki. Tumeondoka katika hiyo anga. Amen. Kwa hivyo wakati tunaposonga na wakati tunapoenda katika roho, Roho wa Bwana anajua zile vitu zinatuzuilia na zile vitu zinatufunga. Amen. Wewe dada unaumia moyo wako, unaumia moyo wako. Yes, wewe ni mgeni, si ndio? Naona unaumia moyo wako na kuna maswali mengi unauliza. Kama Roho anaweza kukusaidia uweze kuondokea watu ambao unaona na ni watu wa familia.
Eh.
Kwa nini unataka kuwaondokea?
Tangu mzee wangu ahame 2020 nimeishi na machozi, au watu hawanitaki.
2020 machozi, hawakutaki.
Sasa ikafika mahali naombaga Mungu anisaidie niweze kuwaondokea.
Uweze kuwaondokea. Na unaona kama itawezekana?
Kwa uwezo wa Mungu.
Uko na watoto wangapi?
Kuna watoto wanne.
Ni wako?
Eh.
Ni wako?
Eh, watoto ni wangu, ni wangu.
Ulizaa na huyu mzee?
Eh.
Hao watoto sio wako. Na wamefungwa na madhabahu ya hii nyumba. Ukifikiria kutoka utawaacha na utajikuta peke yako. Sasa uende uombe Mungu, kwa sababu baraka yako na watoto wako iko kwenye ile nyumba. Kuna wakati unaumwa na hii goti, hii magoti, unaona inauma. Hata sasa hivi ukiambiwa upige magoti utajikokota ndio uweze kupiga magoti. And then unasikia ni kama some sickness is coming. Unasikia vile mtu anasikia uchungu ya arthritis. Unasikia ni kama kuna ugonjwa inakuja. And then kama sasa hivi umeanza kuumwa na kichwa.
Eh, kuna wakati naumangwa.
Saa hii imeanza kukuuma tena. Mungu atakuondolea hizo mashida zote. Jifundishe kubariki wale watu. Jifundishe kuwapenda. That's your family. Ulitoka kwenu mwaka gani?
Nilioleka huku 205.
205.
Eh.
Sasa utarudi kwenu ama utaenda kutafuta nyumba za kukodisha?
Nilikuwa nasema Mungu akinisaidia naweza nunua mahali niondoke huko. Kama hawanitaki, juzi walikuwa wanataka kupeleka watoto wangu children home, ati siwawezi kupeleka watoto wangu children home.
Ati walikuwa wanataka
Saa eh.
children home. Sababu si unasikia unaambiwa watakunyang'anya watoto. Lakini semeni Bwana abariki na abadilishe maisha yake. Kutoka leo hiyo familia itakupea amani.
Amen.
Itakupea amani.
Amen.
Na hiyo madhabahu imefanywa ya kufunga watoto imevunjika leo katika jina la Yesu.
Amen.
Na hiyo jambo limeisha.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Tutaona mabadiliko ya Mungu. Tutaona Roho wa Bwana akitembea na kuweza kukusaidia. Haleluya. Amen. Inua mkono, sema Baba, katika jina la Yesu, nipe kibali katika maisha haya niweze kutajirika. I know some people are asking some questions. How do I pray that? Nitaomba hivi aje ati kutajirika? Nani hataki kutajirika hapa? Nani hataki pesa? Nani hataki nyumba? Nani hataki maisha mazuri? Amen. Mimi nakuambia vile Roho anasema, ombeni Bwana awape mali za dunia. Mali za wapi? Mbinguni hakuna manyumba ya kwenda kukaa na watoto na wazee. Ni hapa duniani. Amen. Hallelujah. Pray that the Lord may bless you with the worldly things. Hizi vitu usipopata utaumia sana. At the end of the day utamlaumu Mungu. Hallelujah. Kwa hivyo inua mkono, sema Baba, nibariki na utajiri wa hapa duniani. Mwambie Bwana, nibadilishie maisha katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwambie Roho Mtakatifu, Sasa nielekeze katika njia ambayo iko na baraka yangu katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna watu wamehudumiwa hapa. Special prayer, please come here quickly. Mama Levi, Winnie, Episa Nagal. Nani huyo? Special prayer, kuja haraka. Na ukiitwa unakuja pia. Nataka kuombea, simama hapa, simama hapa, simama hapa. Simama hapa. Mwingine akuja hapa. Wewe Gaki, angalia hapa, kuja hapa. Unajua unaogopa. Hapo si mko na huduma ya ndani yako ilieleweka.